Wa sister. Wae. Maisha tuni hapa nina mali hapa nauza bei rahisi tu 7,000 8,000 hapo nachukua hii.
Hivi una akili timamu kweli? Hiyo simu umeitoa wapi?
Hii nimenunua mwenyewe kwa hela zangu.
Hiyo simu sio ya kwangu hiyo.
Yako wapi sister? Mimi nilinunua kitambo sana yenyewe.
Wewe umeipata wapi hiyo simu?
Nilinunua kitambo.
Alafu unajifanya taa ila. Yaani jana mkuja rafiki zako umejifanya napo hujakunywa, kumbe lengo lako mimi ningeenda nichukulie simu yangu pale. Hivi una akili timamu wewe?
Jana dada mimi sijakuja na mtu wote hapa.
Alafu sasa wenzako unaibaga nje. Ndani bado zamana ukifungwa huko naenda kuchukulia zamana. Aliyekuwa hata mimi dada unaniibia. Sasa sikiza nikwambie.
Sasa sister, sasa unasemaje hii yako
Nakwambia rudisha simu yangu ondoke zako humu ndani ukae, nishakuchoka kwa sababu ya akili huna taya. Sijui ukoje si mambo yako za mwingine.
Sister, kwa nini unanipiga?
Naenda ndani kwangu ukae.
Unanipiga?
Nakwambia kwangu.
Unanipiga? Simu yangu afu nakuja unanipiga leo. Da. Sema nini baridi? We nionee kisa kwako nionee.
Leo niambie mipanga mkononi, micheni shingoni, kaje ndazimu lione vile. Na hapo ndani kwangu na usirudi huko huko ulipo lione.
Bwana nondoka maskani bwana zingua bwana hapa mtaani nye ah.
Kaji tuliokosa lazi. Nyo.
Time zinazidi kwenda, mchumba yoyote leo apiti katika njia hii. Sema leo hapa siondoke hadi nipate mtu yoyote yule. Akitokea mbibi, mama au mtoto mdogo, leo niruke naye, niruke naye tu. Ala. Takitebie. Ah, afadhali huyo anakuja. Oe mchumba, nisubiri kwanza.
Bila samani.
Sawa, hilo ndio jibu ambalo nilikuwa nalisubiria. Mapendo natoka kule nilivyokuona tu, umefanikiwa kustua sana moyo wangu, na sio kwamba ni leo tu. Wewe ni msichana mzuri, na hapa mtaani sijaona msichana kama wewe, na nilikufuatilia muda mwingi sana, nikawa nasema nitapata wapi nafasi kama hii ili nije nikwambie hisia zangu, ila leo Mungu leo amejalia nimeweza kukutana na wewe, ndio maana nakwambia hisia zangu. Kifupi mimi nakupenda.
Hivyo baba, una akili kweli? Mimi nitembee na wema kama babangu? Babangu anahangaika kunisomesha, mimi niende kwa mabwana. Hivi kweli una akili?
Wewe mtoto koma wewe. Unaambia mimi mzee unanikokea moto mimi?
Hata kama sikokea moto, hawana kukokea moto ndo kawatongozo wage hiyo mimba. Upo mimi sina ziki ya mimba utotoni.
Alafu mimi nilijua sasa hivi utaanza kukubali ile kweli wewe ni msamu, sijui hivi na hivi, unajibebisha bebisha, mambo yanakupopoa hapa sasa hivi peke tebie ile nenda ghetto. Unaletea mazingira gani sasa kama hayo?
Mimi siwezi nikatembea na yeye. Ushauzaa kwa ukimwi sijui vide gani uje kuniletea mimi uniambukize maradhi. Baba tafadhali.
Sikiliza, mimi najijua vizuri. Kwa hiyo mimi ni mzima wa afya kabisa. Sema nini? Mimi nakupenda.
Mimi ndo sikupendi.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kama kama.
Safi. Ina maana hujabadilika tu?
Ah, si unajua bwana. Yule damu changa kabisa hapo, kwa hiyo nile niko namuelekeza hisia. Kwa hiyo nijua kwamba atakubali sasa hivi hapa, mimi nikajipigie pasi sasa hivi, si unajua ile mzee wa mchaka mchaka muda wote. Alafu nikwambie kitu kimoja bro. Yule binti ambavyo nilivyomuona, chuchu zimesimama namna hii. Kwa hiyo mimi nikawa na enjoy sana kama zikinichoma hapa katika kifua. Ah, sema binti yenyewe sio mzuri sana, domo kama kumba, achana naye. Au vipi bwana bro?
Ndugu yangu unakosea, kwa sababu wewe umri wako ulivyo na vitendo unavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Natoka kule nasikia nalumbana na yule binti. Yule binti ni mdogo sana kwako, lakini umemng'ang'aniza kiasi cha kwamba mpaka nafikia kukutusi. Hivi hauoni unajidhalilisha?
Bro, mimi nilijua unavyokuja hapo utanisapoti kwamba ile tumkamate dogo tumteke ile tuondoke nao kanisaidia hapo mazingira fulani ile nikaenda kuishi naye ghetto sasa hivi. Ila lakini ndo kwanza unavyokuja unaniponda mimi. Sasa yule yeye anasoma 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 hadi atafika wapi? Anakuja baadaye anakuwa chokolaa tu mtaani.
Unajua kwenye maisha yangu sijawahi kusapoti ujinga hata siku moja.
Sijawahi au vipi?
Na huwa sipendi ujinga ukitokea mbele yangu. Badilika ndugu yangu. Unadhalilika sana. Licha kudhalilika kwako wewe, labda ujioni kuwa unadhalilika, ila unadhalilisha kijiji. Kwa sababu kumbuka, yule binti ni mwanafunzi. Baba yake anapata gharama nyingi sana kumsomesha. Lakini leo hii wewe unajikuta kidume sana kusimama naye njiani na kumwelezea hisia zako za kimapenzi. Haujui yule ni mwanafunzi?
Mwanafunzi. Ah. Sasa hapo changamoto ipo wapi? Wewe ulikuwa unasema tu bwana, yule mtu bwana mwanafunzi au vipi? Kama vipi kausha, sikilizia hapo, kaa chini, tulia, tuliza mshono, angalia anaweza kapita hata mbibi hapo andala 12 ile unyama mtupu, mimi leo nikasebenze naye ile. Mimi hapa nishakupa sielewi ndio maana.
Jiheshimu bro.
Basi Fresh, mimi nimekuelewa.
Achana na hizo habari.
Nitaacha kuanzia leo.
Sio utaacha. Acha.
Baridi.
Sasa basi, wewe Begi utakaa ndani ya huu msitu. Kila kitu kipo. Kazi yangu na sina kwenda kuisha. Mi ndo mganga mapiano. Oh, oh, mi ndo mganga mapiano. Mi ndo mganga mapiano. Oh, mi ndo mganga mapiano. Oh, mi ndo mganga mapiano. Oh, aka mganga Ndwala. Mi ndo mganga mapiano. Oh, mi ndo mganga mapiano. Oh, aka mganga Ndwala. Ah, mi ndo mganga mapiano. Oh, sawa sawa. Hapa liondoke hapo.
Dunia.
Oya.
We Dunia.
Oya, nakuja.
Yaani wewe muda wote mapanga mkononi, kulikoni mkononi mwenzetu?
Si huku shamba kunatakiwa muda wote tuwe tunalima.
Haya, sawa. Shika hii. Kanunulie unga nusu na utafute si mboga mboga, si mboga gani tunakula mboga gani, ila ndio hiyo hapo.
Mboga yote tunakula.
Kachukue unga nusu, kachukue na mboga ya 2000, chenji yangu unaniletea hapa. Kachukue unga nusu na mboga ya 2000, chenji yangu unaniletea. Sasa niangalie usoni hivyo hivyo.
Sawa, nakuletea.
Maliza. Chenji ulete hiyo.
Poa.
Nakwambia hiyo.
Hey. Ayo karuka. Leo mmetimba. Sasa leo hakuna kukimbia, alafu kikote kimekamilika sasa. Sio hakuna kukimbia huwa. Yangu tunafanya nini sasa?
Huyo analiwa. Ile begi ameipata.